Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shekhe, mimi nina swala ambalo linahusu siku ya Ijumaa kama kesho, Mungu akijalia inshallah. Imamu au khatibu ameshapanda kwenye membari, ameanza kukhatibu, kuhutubu, lakini kuna naibu imamu hapa anaanza kabla imamu hajatoa hutuba, kuna maneno huwa anayaongea au anatuzungumzisha sisi sote tuliokuwa ndani ya msikiti kwamba idha saada alkhatibu ala membari thumma khataba fala yatahaddath ahadukum ila akhiri. Lakini sasa kwa wakati tuliokuwa nao, baadhi imamu kisha maneno yale yashazungumzwa, imamu anahutubu pale, watu wanakuja wanasali tahiyatul masjidi ambayo ni suna, na khatibu pale alikuwa juu ni faradhi. Hili swala mpaka sasa hivi shekhe, tunalielewaje au hukumu yake hasa vipi? Tuswali tahiyatul masjidi wakati imamu anahutubu, au ukifika tufikie kitako tutukae tumwangalie tumsikilize khatibu anaofanya vitu vyake?
Kwa maana kwamba istimai khutba ni jambo wajibu, kuisikiliza khutba ni jambo wajibu, lakini inatekeleza wajibu wa kusihi Ijumaa watu 40. Kwa madhhabi Shafi'i watu 40 wakisikiza Ijumaa imetosheleza. Na misikiti yetu mara nyingine inazungumzishwa pia kwa lugha wengi wao sio fahamu, lakini imechukuliwa kimaana kwamba laiti watapewa fahamu wa watu 40 wataisikia khutba bilkamil, wakisikia kwa uchache wake wale alhamdu. Kwanza ipo katika nini? Kusikiliza, haipo katika kutenda, kwa maana kwamba kule kutenda, ikiwa Mungu amekujalia unatenda na huku unasikiliza, haitoingia katika hadithi kama hiyo kwamba anta laghaut. Ile kusudiwa laghaut kwamba ni wewe mtu hausikilizi kabisa khutba, unajishughulisha na mambo yako. Hiyo ndio imekuja makatazo ambayo tumeambiwa kwamba insat ni jambo ikhtilafu baina maulama. Maulama wengine wanasema insat min sunanil khutbah, na wengine wakasema insat min wajibil khutbah, katika mambo ambayo lazima insat ipatikane. Na ukiangalia ndo amali wanaoitendea wanachuoni wengi, ingawa kutokana na dalili wengine wamesema ni insat ni sunna kutokana na dalili zilivyokuja, lakini amali iko kwamba ni wajibu kusikiliza, kwa sababu hata kimtazamo na kifikra kwamba itakuwa kama umedharau ile jambo la khutba, na khutba ilikuwa ni eneo watu wanachukua elimu ya wiki, ndio ilikuwa hivi, ni eneo watu wanachukua elimu ya wiki, watu wanakaa huko, kila mtu anajifunza funza, lakini akija pale Mtume anasummarize zile elimu, watu wanaenda kufanyia kazi tena wiki ijayo hivyo hivyo. Sasa ndio maana ikaambiwa insat ni kitu muhimu. Sasa ikiwa mtu amekuja anataka kuswali, kwanza kuswali ni kitendo cha yani ni amali ya kutenda vitendo, na sio amali kwa mfano labda ya kuleta kishawishi cha mazungumzo au cha kudharau. Kwa hiyo kwa madhhab Shafi'i unaruhusika kwamba